Before hivyo vitu vyote ambavyo unaviona vilitokea kwenye mitandao ya kijamii, hata sisi pia ni watu ambao tunajipenda, tunapenda usalama wetu, si ndio? Yale mambo ambayo yanaendelea kumtukana rais na nini na nini na nini na nini, sisi kwa sababu tuko tuna group la watu watatu, mimi, REYTOX na sister, mimi kama sister yangu. Kwa hiyo tukawa tunamwambia kwamba unachokifanya is not good, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba kwenye hii performance ya masuala ya umbea tulikuwa tumewini, hakuna mtu yeyote, hakuna tu Shilawadu, hakuna sijui ACU, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaweza tena kuweka hiyo ushindani na Mange Kimambi up, si ndio vizuri? Kwa hiyo sisi tunamwambia sasa, mbona umbea tulistick vizuri, haikuwa na haja ya kuja kwenye siasa na haikuwa ni pointi, si ndio? Kwamba tu focus huku kwenye umbea huku haikuwa. Kwa hiyo ilikuwa ameanza na mambo yake ya kumtukana na vitu kama hivyo. Mimi nadhani kuna watu walikuwa wanasoma, mimi nilikuwa siwezi kusoma hata mara mbili ile post. Nilikuwa nikisoma tu mara moja juu pale, kwa sababu mimi naamini, sijui, lakini mimi dada yangu atanisamehe, lakini mimi naamini yeye anasema mwanaharakati. It's okay. Harakati, lakini matusi hayazoeleki. Si ndio bana? Wewe ukisema sasa hivi labda mimi ndo mbunge uniambie bwana Kana unachukua ukatengeneze sehemu fulani, si ndio? Kuna namna ukiniambia sifanyi. Si ndio? Kwa sababu wewe unataka kuonyesha jamii kwamba mimi unaniweza. Na sasa hivi kuuliza Tanzania kwamba ukikumbuka zile posti, ukiachana na yale matusi aliyoandika, chini aliandika kitu gani? Alimsema mama kuhusu maendeleo gani? Mtu akumbuki. Anachokumbuka ni yale matusi tu. Hapa sasa ukimuuliza mtu atakwambia tu Mange alitukana kitu fulani kwa rais, lakini hakumbuki alimwambia nini baada ya yale matusi. Kwa hiyo maana yake wewe wanaharakati wako haujafanya kazi, haujasaidia chochote. Kwa sababu ulichofanya umfanyaje? Umetukana. Mbona hapo wanaharakati wengi akina Mandela kina nini wanafanya hivyo? So tulimwambia, na mimi kwa sababu huwa siongeagi sana, mimi nilimwambia mpaka na voice note kanitukana sana. Lakini mimi sitaki kujifujisha kwa sababu sitaki hizo mambo, lakini amenitukana sana. Akaandika kwenye Instagram kama vile kwamba nilikuwa najipendekeza kutaka ustar. Lakini mimi niwaambie tu wanahabari, mimi nilikuwa ndo kama producer ambaye natengeneza vitu vyote, posti zote mule ndani. Na kwenye page yangu sikuwahi kuposti hata posti moja katika zile posti zote, labda kama nilikuwa nataka ustar. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sikuwahi mimi najiuliza kitu kimoja, tunaenda kwenye party, wapo mabraza zangu hapo akina Ricky wanajuaga, tunaenda kwenye party. Hivi ukienda kwenye party unakutana na wasanii ili upate interview. Kwa sababu mimi nilikuwa producer, lazima ukutane na msanii uongee naye, si ndio? Bana, nataka interview, si ndio? Naenda kama Soudy Brown. Si lazima utaonekana. Si lazima utaji. Mimi nikikutaka wewe, si lazima niseme mimi ni nani? Si ndio? Lazima nijulikane. Usasa ukiniambia kwamba mimi nilikuwa na force kujipendekeza ili nijulikane, ndo kataka mwenyewe. Man, hizo sio kauli nzuri kwa sababu mimi nilikuwepo, tumekamatwa si polisi, tumepelekwa polisi, tumerudi. Haikuwa na haja mimi kunitreat vile kabisa. Yaani Mange my sister anajua na mkubali anajua, amenitoa mbali, lakini namna ambavyo alinitreat haikutakiwa kuwa kwa vile, kwa sababu nilijitoa. Wanangu wote ambao media wanajua nilijitoa. Sawa, kulikuwa kuna hatari kibao, ushauri ulikuwa mwingi kwa washikaji, bwana hivi na hivi na hivi, lakini mimi nilijitoa. Kwa hiyo haikuwa na haja kuandika kwenye public kwamba eti ulijipendekeza. So hao wengine ambao wanafanya kazi na yeye waanze kujitathmini, kwa sababu mimi naamini wao wengi wananijua, mimi siwajui. Kwa sababu mimi nilikuwa kama ndio main. Sasa hivi unaona wapi kuna interviews zinafanyika? Kuna chochote kinaendelea? Hakuna. Kwa hiyo sioni mchezo, watu wanahama na kwambia atakwambia kwenye siasa na achombea, sio kwamba kapenda. Ile ni plan B brother. Yake ililuka na uzuri bwana, vizuri kabisa sisi kufuata yale matakwa ya habari, tukamwambia bwana hii story haiko sawa kwenye group. Lakini mimi niseme tu my sister akiamua jambo ameamua. Kwa hiyo kulikuwa kuna mgomo umetokea pale na nini, kuna wengine hawakuja kazini, wengine wakaona ni hatari, lakini bwana jambo likaenda sawa. So tukatokea tu siku moja tuko ofisini na vitu kama hivyo, wakaja watu wakafanya wakatuchukua, tukaenda sehemu ambayo ya kuhojiwa. Actually kwa mara kwanza tulikuwa tunajua tunaenda wapi, si ndio? Lakini tukashangaa tumefika sehemu husika tukahojiwa na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli serikali yetu bana haikufanya chochote kibaya. Hiyo nisiongeza, hakuna mtu amepigwa, tulijua vizuri, and then tukaambiwa kwamba hamwezi kuachiwa kwa sababu lazima upelelezi ufanyike, kwa sababu ilikuwa ni swala ambalo linahusisha masuala ya siasa. Unajua yule ni Chadema and then ile ni hospitali ya serikali, kwa hiyo ni mambo fulani yamekaa kisiasa siasa. So lazima viongozi kama viongozi lazima wachukue hatua, kwa sababu kuna hiyo unaonekana usipochukua hatua kwamba kama umechukulia poa, si ndio? Kwa hiyo lazima watu wafuatilie. Kwa hiyo jambo lilikuwa ni hivyo, ndio tukio kubwa labda mimi niseme ambalo tushia kukutana nalo, kukamatwa. Hiyo ni kama Roma anasema kutekwa, maana yake tulivyokuja kuchukuliwa hakuna mtu ambaye amejitambulisha ni nani. Yaani unachukuliwa, simu imechukuliwa, hujui unaenda wapi, lakini alhamdulillah unaona nani Central ile pale, ndio unashukuru Mungu kumbe tunaenda Central. Lakini tulikuwa tujui tunaenda wapi, yani hivyo. Ukileta story utalipwaje? Mimi nakumbuka hata kule kwa Mange haikuwa kwamba ukileta story utalipwa kiasi fulani.
Nadhani sisi ndio tulitengeneza hiyo system. Yeye alikuwa ni kama boss tu, lakini sisi tuliweka system ya kwamba tuanze kumlipa mtu kuanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 5. It depend na story, si ndio? Lakini pia ukija na story yako, yes, hiyo exclusive.
Hiyo ilikuwa exclusive interview.
Ukija na story yako tunaweza tukaibagain, unajua eh? Kwamba hii story unakuta ya kawaida, inaweza kupatikana kikawaida tu. So huwezi kukosa chochote kitu. Na sisi ndio hivyo tunavyofanya kwamba hata pia ukileta story huwezi kuja bure, lakini story wewe ni ina impact ndani yake. Sasa story tu ikiwa story tu kwa sababu unataka hela brother, nakumbuka hizi hela sio dola, ni za Kitanzania. Kwa kweli lazima viumane.
Niliandika. We wrote, kama uliona ile post niliyoandika? Can I read it to you? Naweza nikakusomea hapa because it was very clear. It was very very clear. Okay. One minute. I think ile post mbona ile imejielezea. So mnataka kuelezewa nini tena jamani? Hamjaiona? Mmekuja kwa ajili ya REYTOX Pro Network. Ah. Okay. Niwasomee. Where is the post?
Nadhani iko juu hapo.
You? No, it's not you.
Au umeachia.
Ah, here it is. Niliandika, okay, yeah. Habari za leo Tanzania, nikiwa kama Mtanzania mzalendo tena mwenye familia yenye kuchukizwa na mambo yanayoendelea. Ndipo sawa? Yanayoendelea na udhalilishaji kumhusu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rasmi nimeamua kutangaza kwamba niliamua kuacha kujishughulisha na shughuli zangu za kikazi kama outside contractor, mtangazaji wa kujitegemea wa kipindi cha Funguka na REYTOX kwa Mange Kimambi app kwa muda wa mwezi na kitu. Mimi na Mange tulifanya kazi kwa makubaliano ya kufanya entertainment na kazi yangu kubwa ilikuwa kuwahoji wasanii na wadau wa burudani, na aliahidi kuwa hatofanya mambo ya siasa kwa malengo ya udhalilishaji, lakini imekuwa tofauti. Nimechukua uamuzi huu wa kuacha kazi mwezi mmoja uliopita na leo na uthibitishia umma kuwa REYTOX kama binti wa Kitanzania na mwenye uchungu na mapenzi na nchi yake sipendezwi na udhalilishaji unaoendelea kumhusu rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Watanzania tuungane katika kuleta amani ya taifa letu. Tanzania kwanza na kazi iendelee. That is what I wrote. I think it is clear. It doesn't need questions or any more explanation.
Swali.
So ni jina. And then REYTOX Production ni email tangia nipo chuo natumia REYTOX Production. Kama nilivyosema, it has always been a goal kwamba I would want to do this. Umeona? So sijawahi kumwambia kule nilipotoka, sijawahi kumwambia bosi wangu kuhusu dreams zangu hizi. So hajui, nahisi atajua hapa. Alright, and ni goal yangu mimi, nilikuwa naye muda mrefu sana, kama nilivyosema, kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo nikaona labda muda huu hapa ndo sahihi ku revisit my long term goals, nifanye iwe short term goals. Kwa hiyo hapana, sijawahi kuongea naye na sijawahi kumwambia chochote.
Wakati unamalizia mazungumzo yako, kuna kitu ulikisema kwamba
Yeah.
ulikuwa unazungumzia kwenye masuala ya kubalance, kwa maana ya kwamba pia ukawa unazungumzia kwamba pengine unaweza ukawa na kitu lakini namna ya kukifikisha sehemu ambayo mmetoka ni kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa na mfumo huo wa kuwataki watu moja kwa moja bila kubalance, na wewe ndio ulikuwa unafanya kazi kule, mfumo wako wa kufanya kazi kule ulikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo unataka kutuambia ulikuwa unashurutishwa kufanya kile kitu.
Number one, nilipotoka nilikuwa mfanyakazi, lakini kwenye, unajua kwenye kampuni kuna departments tofauti. Nilipotoka mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Funguka na REYTOX. Na kama mnajua interviews, it means mimi namuita mtu anaongea pale direct. You understand? After that kabla hajaeditiwa na muuliza muhusika. Okay? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa na balance story na mimi nilikuwa mtangazaji. Kama wewe unaongelea ni kampuni, this one right here is my baby. Ni kampuni yangu mimi. It means kwamba kama kuna chochote, mfumo yoyote mimi ndo naweka. Right? Lakini kule tulipotoka hilo swali litakuwa zuri kwa yule aliyotoka. Mimi nilikuwa na deal kwa kipindi changu na kipindi changu kilikuwa kina balance story, kilikuwa hakichafui mtu, mtu anakuja with what's this documents zake namfanyia interviews na tuna balance story. Lakini sasa what happens in the company ilikuwa sio power yangu ya kusema naweza nika control department hii, department hii na hii na hii na hii. Lakini hapa naweza kucontrol kila kitu. Sasa hapa ukiona kitu akijabalansiwa, kuna story imepanda nini, hapo njoo niulize mimi, niulize chochote unachotaka because itakuwa
Unadhani taswira ya kule haiwezi kukuchafua kwenye media yako kuonekana kwamba wewe ni mtu aina ile?
I don't think so. Binafsi I don't think so.
Na Pindi unaendelea kumalizia, ulizungumza kwamba kuna watu tayari wanakuita kwamba nyie ni chawa serikali. Na ukijaribu kuangalia kweli hapo katikati kuna maneno ambayo tuliyasikia, wekeni sawa. Walisema hapa nchini moja ya sehemu ambayo ni kubwa sana, nyie mlienda na kuna vitu fulani pengine watu wanahisi mliambiwa ama mlipewa vitu fulani. Kuna mtu alizungumzia swala la mitaji, wengine wakahisi labda mlipokuwa mmeenda kule kuna vitu waliwashinikiza. Sasa tulikuwa tunatamani kujua kwanza, ni kweli kuna sehemu yoyote mlienda na serikali ishawahi kuwaita kama ambavyo maneno yanasikika baada ya nyie kutoka kule?
Kutuita in what form sasa?
Kwa maana ya kwamba tunasikia, yani maneno ambayo yapo kwamba mlipotoka kule kwa Mange, watu ambao ni viongozi tu wakubwa waliwaita.
Kwanza ni kujibu, naweza nikakata short story. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo ipo surrounded by watu wazito sana. Sema mimi tu kichwa changu saa nyingine kinakuwaga Pisces, water sign, yeah? Lakini mimi kwenye familia, kama mtu anajua story yangu and background yangu, who my mom is, familia yangu, anajua sisi kwenye familia yetu kama hivyo. Na jomba hapo kwenye serikali huko, kwenye yani na maanko huko ambao wazito, understand? So saa nyingine sometimes nilikuwa pale lakini huko nasemwa. Kwa hiyo watu ambao wapo kwenye serikali na wana vyeo vyao, mimi na wengine naita wajomba, uncle, kaka, yani wapo hivyo. Kwa hiyo for instance mimi kwenda sehemu yoyote ambayo unahisi nimeenda popote, sometimes sio lazima kuitwa, lakini sisi hatujaitwa. To answer the story, the question, hatujaitwa sehemu yoyote na mtu yoyote kwa ajili ya kile kitu kilichotokea. No. Actually tumepongezwa na watu wengi. But then hatujaitwa sijui njoeni sasa mjibu haya, no, it was not on that.